Ili uyajue mengi yanayokuzunguka na yahusuyo jamii yako, usikose kuangalia na kufuatilia kipindi cha Sema Nasi
Nashukuru sana kupata fursa hii. Ningependa kuambia sana wananchi waendelee kudumisha amani na utulivu uliopo ndani ya nchi yetu, kuhakikisha tunaishi kwa upendo na kwa salama na amani.
Natoka kwenye familia maskini sana sana.
Naam.
Hakuna mtu aloanza maisha akapata tu moja kwa moja, na mtu anayetaka kujua maisha basi aanze chini.
Mimi Uthman Maalim Amr, mimi ni mtu wa Mombasa au mtu wa pwani ya Kenya, katika kaunti ya Kwale ndiko nilikozaliwa. Mimi sijawahi kutoka kwenda kutafuta elimu pahala popote zaidi ya Afrika au zaidi ya Kenya.
Niwapongeze kwa dhati pia. Mmoja mfuatiliaji mkubwa wa matangazo yenu, na mimi nafurahi kwamba mnachofanya kweli hasa nimejikita kwa jamii.
kila siku za Jumatano saa 11 kamili kutoka hapa Al Fatah TV Online.
Na chama kilikwenda hicho hivyo 29 hakina Sykes watoi katika hicho chama mpaka siku wanaunda chama cha tano, ndugu wawili wako kwenye tano. Abdu Sykes kadi namba 3, Ali Sykes kadi namba 2, kadi namba 1 Territorial President Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Sasa katika ile mimi nikakuta Madina ya Wazulu ambao walibakia hapa kwa sababu walikwenda vita vile vita vilipokwisha, alafu ikaja vita vya kwanza vya dunia.
Mm.
Ile jeshi lilikimbia, Waingereza ndio wanaingia.
Naam.
Van Verbeek sasa ndio kamanda Van Verbeek. Niulize head camp wake alikuwa nani?
Naam.
Yule amkalia pembeni pale.
Naam.
Class 6. Wallahi Mwenyezi Mungu anasema Nun, nimalizie shaka wangu. Unajua hii sura hii?
Naam. Naam.
Nun wal kalam. Kalamu bwana.
Naam.
Umuhimu wa kalamu.
Naam.
Tungeajua haya kama si kalamu. Tungeajua haya.
La.
Sasa namwambia sasa unaponikasirikia mimi, unanikasirikia nini? Nimezua kwa mimi nimesema uongo?
Mm.
Sasa siku ile pale wanapambana na Abushiri, alikuwepo Chief Mohoshi na jeshi lake la Wazulu 400.
Mm.
Kuna nyaraka zingine wanasema 600, lakini kauli ambayo imethibati na mara kwa mara ni Wazulu walikuwa 400 kutoka kwa Likunyi.
Mm.
Alikuwepo Chakulan, alikuwa kuna Machakaomo.
Mm.
Sasa nikuja kujua vipi hawa wote kwenye ule mswada wa kitabu wa Kleist, Schneider nani Afande Plantan, Chief Mohoshi anamweleza we baba yako tulikuja vipi huku sisi.
Naam.
Lakini kinachonisikitisha hakueleza mapambano na Abushiri wala mapambano na Mkwawa. Na mwanangu tunazungumza juzi juzi hapa, ni kama mimi ninahangaisha sana, kwa nini Chief Mohoshi Afande Plantan, Mzee Kleist kaeleza vita vyote vile. Mimi nimetengeneza war diaries, vita vya kwanza vyote mpaka nakamatwa na kuwa prisoner, mpaka wale wanatoroka walirudi kwa Mozambiki, Wazulu wote walirudi kwao, lakini akina Machakaomo walibakia, na alikuwa na mwanae Biti Hasani Machakaomo.
Mm. Naam.
Baada ya miaka mingi, siku moja nilikwenda kumwamkia nyumbani kwake, nyumba zetu kwa jirani. Kanitazama, anijue nani mwanangu. Nikamwambia mimi Mohamed, kwa nyumba ile. Mohamed wa nani? Nikamwambia mimi Mohamed wa Baya bintu Mohamed. Akina mama hawa, mamangu alifariki mimi na miaka 4, kama vile nimemrudishia zile hisia.
Mm.
Sasa nataka kulia.
Naam.
Mohamed, nimekuacha mtoto leo baba zima ndio umekuja kuniona.
Mm.
Bwana, damu nzito kuliko maji. Yule mama yuko pale Mzulu, lakini Mzaramo. Hawa walibakia huku.
Mm.
Na mpaka leo nyumba yao ipo. Juzi juzi nilipita pale, Bibi Hassan kafariki maskini.
Naam.
Juzi juzi, bahati mbaya nilipiga picha kwenye tablet kama yako hiyo.
Naam.
Ile tablet ilipotea kwenye Ethiopian Airlines, walifungua begi wakachukua hii ikapotea.
Mm.
Ndio historia hii ikabakia mpaka leo tunayo.
Mm.
Vita vile pale sasa ndio Nzole pale maili 6 kutoka Bagamoyo, walipigwa vibaya sana majeshi ya Bushiri. Bushiri akakimbia akaenda kuregroup ndani kabisa msituni. Miaka 20 mimi nilikwenda Pangani, ndo naanza utafiti huo.
Naam.
Kwanza nilifika kwa DC nikamuuliza kuhusu kaburi, akanijibu akisema, na sisi tunasikia kuwa lipo kaburi mahali, lakini hakuna anayejua kaburi la Bushiri liko wapi. Hakuna anayejua kaburi la Bushiri liko wapi. Na ile nyumba ya DC ofisi ile, ukifika mlangoni pale kuna aya ya Qurani, Bismillahir Rahmanir Rahim, na mali nyingi ya Bushiri na wale wafuasi wake pale Pangani na Bagamoyo ilichukuliwa kama ilivyochukua hapa.
Naam.
Kutoka Nzole akakimbia mahali pengine, akaenda kuweka kambi. Sasa pale ilikuwa ndani kabisa, wanasema wale askari wa Kijerumani wa Afrika ambao walikuwa wanachukua, maana jeshi hakuwa wazuri peke yake, baadaye sio wanalipa pesa,
Naam.
walikuwa wanajua wapi alipo, lakini hawakuambia Wajerumani. Von Wissmann alitafuta mpaka likapatikana, wakawazingira pale. Ndio Bushiri ilikuwa ndio mwisho wake pale, alitoka akakimbia, hana silaha wala ile bendera ambayo alikuwa anatembea. Unajua bendera, sijui kama mnajua bendera ina, sijui kwa Kiswahili tunasemaje, saikolojia, ina saikolojia peke yake. Unapoona bendera, mimi nakumbuka miaka mingi imepita, bado kijana mdogo,
Naam.
yalifanyika maandamano Dar es Salaam. Katika maandamano yale na mimi nilikuwepo, mtoto mdogo. Walipoamua kuwa tutatoka leo, tunaandamana, ndio maandamano ya kwanza dhidi ya serikali, kwa sababu mashaka walikamatwa.
Naam. Mm.
Mimi nilipata hofu, tumbo likanipinduka, nikakimbia.
Mm.
Wakati ninatoka nachukua udhi, nimekuta mna msikiti wote hakuna watu, watu washaondoka. Sasa nakimbilia ni wahi maandamano, ndio naiona bendera ile, mtu kanyanyua bendera nyeusi bwana, wallahi imeandikwa la ilaha illa Allah. Kuiona ile bendera ninapata hisia nyingi, yani siko pale. Ndio kusema hii bendera bwana, kitu kikubwa sana. Usione watu wanaonesha bana kwenye gari hivi leo, haiendi vitani leo. Leo unakaa kwenye gari ile bwana, kitu kikubwa. Ndio maana bendera haichezewi bwana, ile kitu kikubwa sana. Akawa hana bendera,
Naam.
na Wajerumani wakawa wametoa, wanaita nini ile, kuwa atakayemkamata mzima amekufa. Nani Riadhi Sheikh huyo Al-Busaidi anasema, alipomuuliza Bushiri anasema kuwa ni walitoa riali 10,000. Basi wale wale walikuwa wanapigania ndio wale wale msitiri kwa riali 10,000, riali ama rupia 10,000 sijui, kama vile Yesu alivyosalitiwa kwa nini zile wanaita, akasalitiwa kwa pesa kidogo kabisa, pesa kidogo kabisa, kakamatwa, kumfisha minyororo, kumweka jiti hapa, kamchukua mpaka Pangani.
Mm.
Na walimtembeza mji mzima akiwa hana nguo sawa sawa.
Kumfedhesha. Na alikuwa kijana mdogo wa miaka 36, mtu alikuwa tajiri. Hebu ingia kwenye Profesa Google uitizame Hayati ndani mle, tizama ile jengo lile, ndio utamjua leo Abushiri alikuwa nani. Litizama lile jengo ndio itakupa picha Abushiri alikuwa nani. Tunaweza tukakesha hapa Rashid kuhusu habari ya Abushiri. Nadhani nimekueleza vya kutosha. Unataka niendelee zaidi?
Tumefahamu mengi, tunashukuru. Lakini tuna shauku ya kutaka kujua sasa kwenye utawala wake nini zaidi ambacho kinatunufaisha zaidi, athari ambazo ameziacha ni zipi hasa?
Athari kubwa ni kuwa si kama wanavyosema kuwa sisi, manake wamekuja wamishonari hapa, wametoka kule, wanaambiwa tunakupelekeni Afrika, hii ni kontinenti la kiza, dark continent, mwende mkawatoe kwenye kiza, mkawastaribishe wale watu.
Naam.
Lakini wamefika Zanzibar hapa, amekuja hapa mtu wa kwanza kutaka msaada wa sultani Krapf, John Krapf, missionary huyo.
Naam.
Kapewa barua na Barghash, mpelekee Kimweri, mpelekee Kimweri. Anamwambia Kimweri, nakuletea huyu mtu wa Mungu, msaidia. Na ukaenda nyuma kwa Said Majid. Said Majid anawaambia wamishonari, mimi nitakupeni ulinzi. Nyaraka zote ziko humu bwana, zote, si kama ndo yale, si kama mimi nazua natunga, hapana.
Naam.
Nyaraka zote ziko humu.
Naam.
Nitakupeni ulinzi mimi, ni watu wa Mungu, mfanye mambo yenu kwa usalama. Hiyo ni mwaka 1860 tarehe 22 mwezi wa 12.
Mm.
Na tunashukuru sana hawa Wakatoliki wa Bagamoyo wamefanya kazi kubwa katika kuweka historia. Tusingejua yote haya kama hawa. Hii ni dari, wanakwenda mwaka kwa mwaka, barua kwa barua. Yumo Abushiri humu ndani, wamemtaja humu ndani Abushiri, na wanasema kuwa katika vita vile watu wakakimbia, maana Wajerumani wanapiga mwanzo, tunasema wanavunja majumba ovyo, watu wakimbia katika nani, katika uwanja wa nani wa kanisa.
Mm.
Kanisa lika, na Abushiri anamwambia sisi hatutashambulia, mimi askari wangu hawatashambulia kanisa, na hakushambulia kanisa. Sasa wamekuja wamewakuta watu wamestaarabika, watu wamestaarabika. Abel Ishumi ameandika pepa iko pale chuo kikuu, anasema watu wa kwanza kujua kusoma na kuandika zile 3R, writing, reading and arithmetic, ni Waislamu nchi hii. Wao wanasema kuwa shule zimekuja na kanisa, kuwa sisi madrasa kujua kusoma na kuandika tulikuwa tujui kusoma na kuandika. Tunakurudisha kwa Sheikh Mohamed Bakari, kasema ukiacha watu wengi wengine wakuandikia historia yako ndio utapata historia ambayo leo nimeeleza Abushiri, nyote mmeshangaa, huyu ndio Abushiri.
Naam. Mm.
Abushiri anastahili leo ukienda pale Hayat, Park Hayat, ukute amesimama pale, ile kuna picha maarufu ya mwenyewe katikati, Commander in Chief, huku yuko Jahazi Mwenye Mkuu, huku yuko Jumbe Makata, majina yanachanganya Mataka Makanda.
Mm.
Ukute pale wameweka picha na waeleze huyu alikuwa na huyu Commander in Chief, nchi imevamiwa na Wajerumani, huyu amesimama, na si Mwarabu. Abushiri si Si Mwarabu Abushiri.
Si mwana.
Mamake Abushiri, shangazi yake Salim. Wewe unakujua bwana?
Naam.
Rashid Salim unakujua?
Naam.
Shangazi yetu sisi, bibi yetu sisi, mama yetu sisi.
Naam. Naam.
Mwafrika.
Naam.
Sasa siku namwambia Yusuf, mimi nyinyi mnaswali msikiti mmoja, wewe na mzee mnaswali msikiti mmoja.
Naam.
Babu yake mzee ndio alikuwepo siku ile Nzole pale na Herman von Wisman anapigana babu yako wewe, nyinyi mnajuana? Asema wallahi tujuane. Lakini nyinyi mnasimama wote, Allah ikipigwa pakikimiwa Allah akbar Allah akbar, wote mnakwenda kuunga swala pale.
Mm.
Na si maadui. Nataka nyinyi mimi nikufanyeni kipindi watu wakuoneni. Wanadhania kuwa ukoo wa Shangani haupo, ukoo wa Bushiri haupo, wapo. Na baada ya kwenda mimi, baada ya kwenda Pangani juzi juzi, ambaye nikuletea ile video, nikaenda Tanga Mnyanjani, wameniandikia watu wa Tanga, kijana mmoja kutoka Tanga, Sharif Muhammad Yahya, akasema Abushiri baada ya Pangani ile yale yaliyotokea, ndugu zake wote walikuwa waliingia ubaridi.
Naam.
Anasema katika baadhi ya ndugu zake wa kike walikuja kutafuta hifadhi Mnyanjani, na pale Mnyanjani karibu ni wengi waliolewa na kina Anzuani. Anzuani ni famili maarufu sana Tanga. Mimi nikimjua Bi Mama Umi Binti Anzuani na babake Mzee Anzuani ni katika watu wakubwa katika mambo wakubwa pale Tanga. Anasema wengi wale dada zake waliolewa na kina Anzuani. Ni jambo Muhammad wewe kuwatafuta tu utapata wajukuu pale akina Anzuani, watakwambia sisi babu yetu kama huyo alivyokuambia kwa mimi upande wa mama yangu mimi Abushiri, na kama alivyokuambia mzee mimi upande wa mama yangu Chief Mohoshi Shangani alipigana na Abushiri.
Mm.
Nataka nikukutisheni ninyi. Sasa hizi ndio vitu leo tunaona kuwa historia ipo.
Naam. Katika kumzungumza Abushiri umetuvutia sana kuhusisha Pak Hayati Mambo Msije na Abushiri.
Naam. Naam.
Kwa Zanzibar kuna athari nyingine ambazo zinamgusa sasa Abushiri?
Historia yenyewe sasa.
Naam.
Ile historia yenyewe kuwa Zanzibar kitovu cha elimu.
Naam.
Wamekuja hapa hao missionary, wamekuta watu wanajua kusoma. Kafu anakwenda Vuga, na hapa ipo Vuga vile vile.
Naam.
Anakwenda Vuga kwa Chifu Kimweri, kamkuta Kimweri yeye na wanaye mpaka wa kike wote wanajua kusoma na kuandika. Naye kamkuta kapiga kilemba kama unavyoona hivi, kafa namna hii.
Naam. Naam.
Nafsi zimeingia hasad. Anawaambia habari ya Mungu, wanakuta wale wanamjua Allah Mungu mmoja siku nyingi zaidi ya miaka 1000 wanamjua Allah.
Naam.
Nyinyi ndio mkuja leo kutuambia Mungu watatu, leo unakuja kutuambia hapa sisi tunamjua Mungu mmoja. Maanake unaweza kumuuliza swali jepesi tu, unasema huyu Mungu ambaye hao watu kawaida ambao watakwenda kuzungumza nao wataambia sawa, unatuambia kuwa wewe Mungu watatu amefanana naye, una maana huyu mtume wenu yani kafanana na Mungu, ndio picha ya Mungu, ndio kama sisi.
Naam.
Hakuna jibu.
Mm.
Imeingia ile hasad, na ndio maana utaona wao sasa wakakimbia kule ambako Uislamu ulikuwa hujafika,
Mm.
lakini sehemu zile za Waislamu hawakuweza. Matokeo yake ndo haya sasa. Hena akatazama Hassan Makunganya. Hassan Makunganya kaacha hazina ya barua zote akiandika kwa Kiarabu, na ndio wamezitumia Wajerumani kuandika historia ya nchi.
Na maeneo gani hasa ambayo alitawala Abushiri?
Abushiri hakuwa mtawala.
Naam.
Hakuwa mtawala. Hakuwa mtawala. Angekuwa mtawala asingepata mtu. Nani atakutawaliwa?
Naam.
Nani atakutawaliwa? Abushiri yeye anaitetea nchi yake, ametengeneza jeshi. Tumevamiwa.
Mm.
Walikuwepo watawala. Kwa sababu sasa hapa ndio kuna mtihani.
Naam. Naam.
Rashid.
Naam.
Hawa masultani watatu wa mwanzo bwana, Said Saidi, Majid na Barghash walipata shida sana. Kitabu hiki bwana lazima wanafunzi mkisome.
Mm.
Maki umpate upande wa pili wa historia ndio mtaijua kwa nini. Kwa sababu tunaweza tukawalaumu kwa nini mmewakaribisha hawa? Lakini ukaona ile mikataba ambayo Wajerumani Waingereza walikuwa wanaisukuma hapa, wafanye nini wale? Watu ambao hawana hata ustaarabu, nyinyi mmekaribisha kwenye nchi. Laiti mathalan fikiria, ndio nikasema tunakuja kwa deduction. Fikiria ungekuja kama binadamu wale. Ndio nimekuja na kanisa, tumekupeni nini? Tumekupeni. Tumekupeni nani? Na wanapewa na mtu wa kuwasindikiza. Kwani unaposikia Redman katiza ndio mtu kwanza kuna Kilimanjaro, yeye alikuwa anajua Kilimanjaro wapi? Kapelekwa na Wakikuyu. Kutoka Mombasa Wakikuyu ndio wamepewa, sema sisi tunajua mlima kutoka kupeleka. Lakini wakiandika historia wanasema eti ule mlima kama ulikuwa unakaa unawasubiri wao waje wauvumbue. Kitu gani hiki?
Naam.
Ndio akasema kama sisi wenyewe hatutuandika historia zetu ndio vitu tutakavyopata hivi.
Naam.
Sasa tunachosema ndio leo sisi Zanzibar ijivunie Abushiri bin Salim.
Kwa lipi?
Amepambana hapa na Wajerumani. Ni bahati mbaya yeye aliingia ule ugomvi wa Barghash na Majid, ikabidi wamtoe hapa. Ni kiongozi unajua, ni kuwa sasa Sultani anaona bwana huyu hapa mimi siwezi kuwa na raha, huyu aondoke bwana, aende huko, aende huko Dar es Salaam huko, mimi nitapumua vizuri. Makini mtu ambaye kaonyesha ile nguvu yake, kapambana nao kwanza hapa, na bahati mbaya akachukua mali zake hapa, kenda kule kafanya biashara katajirika tena. Si mtu wa kawaida huyu.
Naam.
Sasa huyu ni kiongozi, kamanda in chief bwana, ameongoza vita si kwa maneno, mwenyewe mstari wa mbele, na kafa katika vita hivi. Sasa si huyu sio tu ni shujaa wa Zanzibar, huyu ni shujaa wa Tanganyika bwana. Abushiri mnamuona huyu bwana, hakumuomba Mungu yeye azaliwe na mama Mwafrika. Kuna mtu yote hapa akaomba mimi babangu mamangu fulani, si tunajikuta tumeshazaliwa sisi.
La. Naam.
Huyu Bushiri huyu hapa, ukisoma vitabu vyao wanasema Bushiri huyu ni mkamata watumwa tu. Tafuta mahali popote katika biashara zake ukuta mahali alipokamata alishughulika na mbali ya watumwa. Walikuwa wafanya biashara watumwa wanafahamika, si Abushiri. Si Abushiri. Abushiri alikuwa na jeshi la watu 3,000. Jeshi la watu 3,000. Von Wissman alifurahi siku anamnyonga tarehe 15 Disemba 1889, akafurahi. Na tizama watu walivyokuwa hawana hisani. Mangi Meli baba yake katoa ardhi kwa mishonari, ardhi kawapa. Jamani, kuna mtu ambaye hajui thamani ya nchi. Wewe unatoka ulikotoka huko unakuja hapa, mtu anakupa senti moja hachukui, anakupa hii, tengenezeni haya mambo mnayotaka.
Naam.
Mimi nimefika kote kwa Kidia huko Old Moshi, kafa babake Mangi Meli, kijana mdogo, ukiona picha zake utampenda hata anavyovaa.
Naam.
Unajua kwa anavaa kanzu ilivaa sijui la kitu gani bwana.
Naam. Mashallah.
Alafu Mungu alimjalia Jamila na sura Jamil, akawaambia nyinyi mmechukua mali hapa bure, hii mnatakiwa mlipe nyinyi.
Naam.
Sasa kama baba ametoa, lakini mtakiwa mlipe. Tukupeni ardhi hii.
Na si pale unapata ardhi tu mnapata na ulinzi. Mimi si ndo mangi hapa, mimi si chifu. Nyewe hagusi mtu, mimi hapa nikiwepo hagusi mtu, hiyo mali nilokupeni tukamlipa.
Naam.
Ndio sababu ya vita. Na yeye vile vile alisalitiwa, kama alisalitiwa Mkwawa, kama alisalitiwa Abushiri, kwa pesa kidogo tu.
Hiki ni kizazi cha leo, Sheikh Mohamed.
Naam.
Abushiri kazaliwa wapi?
Zanzibar. Uenda kukera, uenda kuudhi kuzaliwa kwa Zanzibar. Hiyo Zanzibar Dar es Salaam silikuwa moja hiyo, si nchi moja hiyo, kwa hiyo zilikuwa nchi mbili hizo. Zanzibar si watu wa moja wote.
Naam.
Wale kwa pale wamekwenda ugenini, Pangani pale walikuwa wanakwenda ugenini. Kule kana Pangani kamkuta Sheikh Suleiman Lemki.
Naam.
Kamkuta pale. Na iko msikiti ibada pale, mimi nimekwenda mpaka kutizama msikiti wa Abushiri kwa swali. Hii mipaka wamekuja kuweka wakoloni tu bwana, nchi hizi nchi yote zilikuwa moja bwana. Hizi zote nchi zilikuwa moja. Siku zote mimi ninapozungumza historia ya Zanzibar, uambie wale watu wanazadia sema mtaniwe radhi, sengine mimi naieleza Zanzibar katika hali ambayo nyinyi mnashindwa kuelewa kwa nini nazungumza hivyo.
Naam.
Naambia mimi nakuwa nyumbani kwetu wakati wa bank holiday wanakuja watu kutoka Zanzibar, rafiki wa babangu.
Naam.
Ndio baada ya ukubwa nikaja kujua kuwa alikuwa na rafiki zake wawili, Jaubwa na Abdulaziz Twala, na kulikuwa na picha pale.
Naam. Naam.
Siku zote kitu kuna picha yao pale. Watu wamoja walikuwa.
Naam.
Zanzibar ndio vijana wa sasa wajue kuwa udugu. Wewe yeye amekwenda kule kupigana na Wajerumani kwenye ardhi ya Tanganyika, inamhusu nini Abushiri? Inamuhusu. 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 Emil Zelewski anatia mbwa ndani ya msikiti. Hawa ni watu wa kukaa nao ukasema nao hao ni watu wema hawa. Wakwenda kumua. Basi sija kumalizia meli.
Naam.
Meli baada ya kumnyonga kufa, wamemuua chini kwa risasi. Kichwa chake wamepeleka Berlin. Na kama mmesikia katika mitandao wenyewe Wachaga wanakililia, wanataka kile kichwa kirejeshwe.
Lakini mwili wake ukazikwa Pangani, kaburi lake la Abushiri.
Na nani? Abushiri amezikwa Pangani ndio.
Naam.
Nimefika kwenye kaburi lake mimi bwana.
Mashallah.
Wallahi unajua nilikuwa nimesahau historia ndefu.
Naam.
Wamekuja watu wa radio katika taasisi kubwa kabisa.
Naam.
Wakaniambia tumekufuata, tunataka kutuambia habari ya Abushiri. Tumesoma leo unajua sana. Nikamwambia mimi sijui sana. Na mimi na baba Aisha nimekwenda kule kama sisi tumefika. Nikauliza, mmeliona kaburi la Abushiri? Akaniambia tumeliona. Wananong'ona, tumeliona kaburi la Abushiri. Mmepiga picha? Sema tukoza kupiga picha. Kwa nini bwana? Big story. Akasema bwana, hatuwezi kwa sababu mamlaka hazijamtambua huyo mtu. Kwa hiyo sisi hatuwezi, maana itabidi kama tukipiga picha tuonyeshe. Sana mamlaka kama haimtambui kwa hivyo hatukuweza. Lakini wewe Mohamed nenda. Wakanielekeza wapi nende. Zilipita siku 30 mimi nikaenda Pangani. Nikapata wenyeji. Wakaniambia, Bwana Mohamed, leo tutakupeleka kwenye kaburi la Bushiri. Kaambia nyinyi mnalijua kaburi la Bushiri? Maana mimi nilikuwa na wasiwasi. Akasema Bwana Mohamed, huyo mmoja anaitwa Mwalimu Simba. Anasema mimi nimezaliwa hapa. Mimi ni imamu wa msikiti wa Ijumaa. Vile vile mimi ni mwalimu wa shule katika ujana wangu, nikisomesha shule secular na nikisomesha madrasa vile vile. Mimi nimezaliwa hapa, ndio nyumbani kwetu. Sisi wote tuliozaliwa hapa tulikuwa tunalijua kaburi la Bushiri lipo. Lakini kuna watu walikuwa wanasema kuwa halipo, hakuna analijua. Basi wanasema sawa basi, lakini sisi tunajua kama lipo.
Mimi nitakupeleka miguu na niteta hivi, nitetemeka vile vile. Naona kama utachelewa.
Naam.
Allah sichukue roho yangu hapa, mimi nikawa sikwenda kuliona kaburi la Bushiri.
Naam.
Tumekwenda bwana. Kwanza tunaingia kwenye mtaa ule. Wakati huo wanazikwa pale. Kwa hiyo ukisoma vitabu wanasema Wajerumani baada ya kumua lazima yule azikwe. Akamwambia jamaa zake zikeni. Lakini sasa unajiuliza kwa nini hawakuzikwa kwenye makaburi ya tunaita makaburi msafa, yani ya jumuiya?
Mm.
Sababu hawakutaka Jerumani azikwe pale, kwa sababu watu watajua kaburi, wao wanataka huyu mtu apotee. Huyu mtu apotee, ametufedhesha sana sisi, apotee. Wale wakaenda kumzika mbali kabisa. Kaburi liko hili moja tu, hakuna kaburi mengine hapo.
Naam.
Lakini tazama Allah mambo yake. Nilikwenda, nitakwambia kitu, nilikwenda chuo kikuu cha Ibadan, Nigeria. Kulikuwa na conference, nilialikwa. Wakati tunaingia, yule mwenyeji wangu ananiambia, Mohamed, unaona hii geti? Tulipoomba kiwanja sisi kujenga chuo kikuu hapa, wale watumishi wale kwa roho mbaya wakatupeleka porini. Leo ukitaka kuingia mjini, si umeona pale tumeingia main road.
Naam.
Unatoka kwenye main road unaingia kwenye lango na unaona ile University of Ibadan.
Naam.
Leo sisi tuko katikati ya mji. Kumbe tulikuwa tutegeze wakatuweka kule sisi, sijui leo tuko wapi sisi.
Naam.
Sasa ndio vile vile unaingia barabara ule mtaa unaitwa mtaa wa Windini, na tukiziona zile nyumba zote za watu Tukaingia kichochoro pembeni hivi. Nyumba latest date nimeona imeandikwa pale, imejengwa 1901. Akaniambia nyumba ni hii bwana, ndio lipo kaburi la Abushiri. Sasa tuchukue hii ndio nyumba, ndio hii. Hii ndio nyumba, haya madirisha.
Mm.
Hapa ni kuna uwazi na huko kuna nyumba nyingine. Hapa kwenye uwazi ni kama bustani, pameota majani na nini mazuri, lakini si kama bushi. Hapa wamefunga watu hawezi kupita pale, na wala wao hawaingii hapa.
Mm.
Nadhani sikuwauliza kwa sababu mwenyewe alitupa ruhusa kwenda, kile alikuwa hayupo,
Naam.
mwanaye alikuwa akatupokea pale, akasema njoo nikuonesheni. Tukaenda kwenye dirisha, akasema hapa chini ndio lilipo kaburi la Bushiri. Akaenda kutaka kuchukua vifaa achimbe atuoneshe ukuta. Mimi nikamwambia usifanye hivyo. Kama ulisikiza ile video tutakuwa tunamwambia hapana, hapana.
Naam.
Mradi tumeshafika hapa tumeona inatosha. Mwache Bushiri apumzike. Mimi nilivua viatu shekhe.
Naam.
Sikuweza kuingia pale na viatu. Pale tukamrehemu, tukaondoka
Na inaonyesha ilikuwa ndoto yako kubwa Sheikh Mohamed.
sana. Na nikwambie kitu utashangaa. Wale jamaa walionisaidia kuniambia Mohamed nenda pale.
Naam.
Sisi hatukuweza kuonyesha kwa sababu mamlaka haijatambua ile.
Naam.
Akaniambia Mohamed nataka tuje tufanye kipindi bwana. Basi bwana, nikamwambia bwana wala usinishukuru mimi. Mimi nakushukurini nyinyi.
Naam.
Nyinyi ndio mmesema mmeona. Na nyinyi ni watu huru, independent, watu huru. Maana ile kaburi iko pale miaka 135. Lakini wale wenyeji wasema sisi tunajua siku ile bwana anajenga pale, yule bwana alikuwa hajui kama pale pana kaburi. Alipoanza kuchimba msingi, kuna mzee mmoja anaitwa Khalifa alikuwa akamwambia, najenga hapo bwana, kuna kaburi la Bushiri hapo. Akastuka. Akamwambia mafundi wameniambia walipokuwa wanachimba msingi wamekuta ukuta. Basi kuanzia pale tena wakaacha pale, wakaendelea pembeni, wakajenga. Kaburi liko pale bwana. Lakini sasa ile kwenda kufukua na kutizama, tutaka shekhe, nyinyi wataalam shekhe watasema tupe fatwa.
Katika kuzungumza katika kupata historia hii tumeona majemedari wanaharakati waliotetea Uislamu wengi walikuwa na majina ya ziada, hawakufahamika hasa moja kwa moja kwa majina yao ya Kiislamu. Nini ilikuwa tatizo?
Hofu kubwa, hofu inakuja ni ule Uislamu, kuwa Waislamu si kama wale waandishi wanavyotuandika.
Naam.
Wale waandishi si kama wanavyotuandika.
Naam.
Sasa wakati wanaandika ukoloni ndio wanaandika historia hiyo, wanasomesha shule.
Naam.
Lakini tumekuja kuchukua serikali sisi wenyewe, lakini ile hofu bado ipo.
Naam.
Lakini hizi kama tunavyozungumza ndio njia nzuri ya kuondoa hofu kwa watu, watizame, wapime kweli Abushiri anastahili kaburi lake likajengiwe nyumba juu kweli, na sisi turidhie mtu ambaye amepigana kwa sababu nchi imevamiwa, nchi imevamiwa, katengeneza jeshi kupigana na mtu aliyevamia nchi yetu, anadhulumu watu, watu hawana adabu. Hao ndio walio maana alipotoka pale Wisman kaenda kupigana na Mangimeli kamua vile vile. Lakini nani wa kuandika historia hii? Kwa sababu wamishonari na serikali zile za kikoloni zinakwenda pamoja, hawawezi wala kaandika historia kweli.
Naam.
Sisi leo ndo tunasema kweli, ndo kama hivi tunavyohadithia. Mangimeli pale ukaenda wametengeneza mnara wake. Nini tofauti ya Mangimeli na Abushiri? Wote wamenywa silaha kupigana na Mjerumani. Na Abushiri huyu si Mwarabu, na tujalie kama alikuwa Mwarabu, na ndio ingekuwa nzuri zaidi kuwa akaja kupigana, ingawa nchi la utasema kuwa si kwao, lakini kwa hapa vizazi 20 kwao, aende wapi? Kupigana na Wajerumani
Tukushukuru sana Sheikh Mohamed. Tunakushukuru sana na tumechuma hekima nyingi kwako na tumejua mengi kwako, hasa kizazi hiki cha leo.
kidogo tu, kiasi tu, kiasi tu.
Naam. Kwetu sisi ni kikubwa kwa kweli. Naam, mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, ni matumaini yangu kwa kweli umeweza kustafidi na simulizi hii ya kihistoria au historia hii ya Abshir, lakini pia tumeweza kujua mambo mengi na watu muhimu mbalimbali kupitia mazungumzo haya. Mimi ni Rashid Salum Mohamed na hii ni Sema Nasi ambayo inakujia kila siku za Jumatano ifikapo 10 kamili za alasiri. Mgeni wetu studio ni mwanahistoria nguli Sheikh Mohamed Said. Hatuna la ziada, tukushukuru na endelea kuwa nasi. Barakallahu fik.
Amin, amin, amin.
Asante.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.